Hoja za kihasibu. Halmashauri yetu ina hoja za CAG, hoja za ukaguzi nyingi. Madaba mna hoja 46, mmeshazifunga 28, bado 18. Hizi 18 kwa nini zinashindikana kufungwa? Ni za aina gani? Na tuna mazungumzo na CAG, wakati mwingine mweka hazina au mhasibu anakuwa na hoja kwamba alifanya manunuzi hakuwa na risiti, yani hakuna risiti, inakuwa hoja. Hivyo kuna mahali tunanunua siku hizi bila risiti. Kuna mahali tunanunua kitu bila risiti. Kwa nini wewe usi uje hapa leo una risiti alafu akwambia tafuta risiti? Si tutakuwa tunatengeneza wizi. Unatumia hela alafu unasema nishanunua sijapata risiti. Haya, tafuta risiti. Kwa hizi hoja zinatuchafua Madaba. Malizeni hoja. Sawa. Ili mradi tuko hapa Madaba kwa ajili ya kuwatumikia wana Madaba. Kwa hiyo waheshimiwa viongozi hawa wawili wana matarajio makubwa kutoka kwenu, kwamba kila mmoja kwa taaluma alionayo na majukumu alionayo na maelekezo ulionayo mtatekeleza wajibu wenu kuwatumikia wananchi. Serikali inatambua nafasi muhimu mlizonazo kwenye halmashauri hii na inatarajia kupata matokeo ya kazi mnazofanya kila siku. Kwa utaalamu wenu, hebu mjikite kuona unawezaje kuchangia mabadiliko ya Madaba kutoka hali hii ya sasa kwenda hali ya juu. Kila mmoja na idara yake. Wewe mkuu wa idara ya maji, jiulize leo kukoje? Mpango wako wa kazi unapelekea kubadilisha kuwa na improvement kwenye maji? Hivyo hivyo kwa elimu, kilimo, afya, misitu na kila mmoja na idara yake. Kwa hebu tujipange vizuri na majukumu yetu. Rais anataka kuona mtumishi wa umma anawahudumia Watanzania. Wewe mtumishi wa Madaba, rais wetu anataka kuona wewe ukiwahudumia wana Madaba. Nendeni ukakutana na wananchi. Huwezi kuwahudumia bila kujua shida zao. Alafu uje uhusishe na mpango kazi ule mkubwa wa serikali ambao ndio ilani. Na ilani ile iliandaliwa, watu walienda huko kusikia na huko sasa ikaandikwa. Sasa wewe nenda kajiridhishe, je, leo wanapata shida gani? Nenda tena wiki ijayo, je, wiki hiyo watakuwa na shida gani? Kwa sababu mabadiliko na shida zinabadilika kutokana na uwepo. Ulijenga mradi wa maji, lakini baadaye mabomba yamechakaa. Usipokwenda huwezi kujua. Ukienda na kuambia bwana, mabomba haya mlioweka mwaka juzi yamechakaa. Kwa unaweka mpango kazi wa kufufua mabomba hayo. Fanyeni hilo. Nenda kwa wananchi, wasikilizeni, wahudumieni. Niliwaambia 2016 mliokuwa hapa na wakumbusha tena leo. Serikali ya awamu ya sita inataka tufanye kazi na wananchi kwa mapenzi tu, usiwabague, usiweke kigezo chochote kile. Jua tu huyu ni Mtanzania, yuko hapa Madaba, fanya kazi naye. Na tunahitaji pia kila mmoja awe mwaminifu, kwa sababu humu ndani ya halmashauri, ili ufanye kazi zako humu ndani tuna rasilimali fedha, tuna rasilimali vitu, na sisi wengine tuliokuwa idara unakaa na rasilimali watu. Lazima uzingatie hayo na utumie vizuri kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Tukitumia vizuri rasilimali hizi kwa uaminifu na uadilifu, tunaweza tukafanikiwa sana. Tuna fedha ambazo zinatoka serikali kuu na zile ambazo zinatoka humu ndani, zote zile lazima tuzitumie vizuri. Eneo hili Mheshimiwa Rais amelieleza sana kwamba sasa tunapeleka fedha kwenye halmashauri na tunataka fedha tuione zikifanya kazi pamoja na wananchi washuhudie fedha ile ikiwafika na kinachotekelezwa kipatikane. Nawaomba sana msijiingize kutumia vibaya fedha hizi, tumieni kama ilivyokuwa zimeelekezwa.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.